Mtazamaji wa Medani TV, jukumu letu ni kuhakikisha tunakuhabarisha habari ambazo zimetokea kwa wakati huo huo. Jeshi la polisi mkoani Shinyanga limepokea msaada wa vifaa vya kujikinga na ugonjwa wa virusi vya korona kutoka kwa wadau wa maendeleo mkoani humo. Lakini je, kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo ACP Debora Magiligimba, yeye anazungumzaje msaada huo?
Mpaka sasa tumeshachukua tahadhari kwamba kila askari ana barakoa pamoja na vituo vya polisi vina ndoo za kunawa mikono pamoja na kunawa mikono pamoja na sanitizer. Vifaa hivi ulivyokabidhi Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga pamoja ndoo pamoja na barakoa vitatumika kama ambavyo vimeletwa kwa madhumuni ya kusaidia askari katika vituo vya polisi pamoja na katika familia za askari polisi kuhakikisha kwamba familia wananawa mikono pamoja na kuvaa hizi barakoa.
Katika hatua nyingine, wananchi na wadau nao wametoa mitazamo yao juu ya msaada huo uliotolewa kwa jeshi la polisi.
Kubwa kwa sababu mara nyingi wanajisahau labda kwenye swala kama la kunawa mikono, matumizi ya barakoa. Kwa hiyo wakipewa elimu zaidi, lakini pia watu wakiwapelekea vifaa wakajitolea. Mimi niombe taasisi ambazo zinaendelea kutoa misaada ya ndoo, barakoa pia waweze kuingia zaidi huko ndani ndani. Kuna wenzetu wako vijijini wanahitaji kupewa elimu zaidi, lakini pia tunavyoenda kuwasaidia ndoo pamoja na hizi barakoa, tunakuwa tunatanua wigo wa wengi kufahamu kwamba hili gonjwa kweli ni tishio, lakini pia waweze kujikinga. Kwa hiyo taasisi zingine pia pamoja na serikali ni waombe waweze kuingia ndani ndani pia huko vijijini kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi.
Naamini unaenda kuhamasisha kwa askari wetu na wananchi kwa ujumla kwamba sasa kupambana na hili janga tunashauriwa kunawa mikono na kuvaa maski, barakoa. Lengo la kuwapa jeshi la polisi hizi ndoo ni kusapoti juhudi za serikali kupambana na hili janga la korona, na kwa sababu askari wetu ni wapambanaji na ni walinzi wetu, kwa hiyo tumeamua kutoa ndoo hizi 50 na barakoa 50 kwa ajili ya askari wetu ili kuunga juhudi hizi za serikali kupambana na huu ugonjwa mzito uliopo.
Usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kuweza kupata video hizi ambazo tunakuwekea mtazamaji.